Habari dada Selina.
Salama kabisa.
Leo tuko kwenye hii hafla yako ya kuzindua kitabu chako cha kwanza ya Safari Kufikia Shauku Yangu. Nini kilikupelekea sana msukumo wako mpaka ukaamua kuandika kitabu?
Okay, kwanza kabisa mimi ni mkadiriaji majenzi au wengine wanatuita engineer. Niliona hile haikuwa shauku yangu, haikuwa passion yangu. Nilisoma miaka 4 na nikafanya kazi ambayo niliacha mwaka huu. Kwa hiyo nikaona kama hile sio passion yangu, nimekosea. Kuna vijana wengi ambao wanafanya vile vitu ambavyo hawavipendi au sio passion zao. Kwa hiyo nikaona nimeamua kuvuka stage moja. Kuna mwingine kijana Mtanzania na watu wengine wanaweza wakajifunza kutoka kwangu. Kwa hiyo nikaamua kuweka katika maandishi ili kwa yoyote yule aweze kufanya maamuzi kuweza kufanya kile kitu ambacho anakipenda.
Kwa hiyo kwenye uhandisi umetoka kabisa, sasa hivi umeingia kwenye uandishi wa vitabu pamoja na public speaking.
Siwezi nikasema kwamba nimeingia kwenye uandishi tu. Mimi cha kwanza kabisa priority yangu kwamba ni mhamasishaji. Pili ni mshereheshaji. Then uandishi ni sehemu ya. Kwa hiyo nitakuwa ninatoa tu vitabu vyangu ikiwa nimevuka mahali fulani ambapo ninaweza nikamhamasisha mtu. Kwa hiyo mimi sio kwamba nitabezi sana kwenye uandishi. Cha kwanza kabisa mimi ni mhamasishaji na mshereheshaji.
Kwa haraka haraka tu ukitupa overview ya kitabu, kinahusiana sana na nini na kimewalenga kina nani?
Kinawalenga wazazi waweze kujifunza kwamba wanaweza wakaona watoto wao wana vipaji kuanzia utotoni na wakavilea na kuvikuza kuweza watoto wao kuweza kuja kufanya vizuri. Lakini pia hata kwa kijana anaweza akakisoma na kikamsaidia kwamba kama yeye anasoma kitu ambacho sio anachokipenda, anaweza akaamua kufanya uamuzi sahihi. Akiwa labda sekondari au chuo kikuu, anaweza akaamua kujua kwamba yeye anatakiwa kufanya nini. Kwa hiyo hichi kitabu ni kwa mtu yoyote yule ambaye anaweza akasoma na kuelewa kitu chochote, kwa sababu hichi kitabu kinalenga wazazi pamoja na vijana pia. Kwa hiyo inalenga jamii kwa ujumla.
Huko huko kwenye kulenga jamii kwa ujumla, wewe ulikuwa ni sehemu ya jamii na unaendelea kuwa ni sehemu ya jamii. Umesomea uinjinia, I mean uhandisi. So ile ilipelekewa, ilikuwa ni msukumo wa wazazi au ni chaguo lako baadaye katika kusoma kwako ndo ukaja ukagundua kwamba mimi shauku yangu au passion yangu iko kwenye uhamasishaji, uandishi na kadhalika?
Hiyo ilitokana na kwamba nimeishi na familia nyingi, wazazi wangu walifariki muda mrefu kidogo. Kwa hiyo kila mazingira yalikuwa yanaibua hali fulani ya kile kitu. Kwa hiyo kaka zangu walikuwa hawaelewi, na kuna watu ambao waliniambia tu wewe ingia tu hiyo course bwana, ina hela. Kwa hiyo ilikuwa ni influence ya mazingira, influence ya watu. Kwa hiyo ningekuwa nimepata watu sahihi ambao wangeweza kunielekeza kwamba ningeweza kusoma labda mass communication au journalism au psychology, ni vitu ambavyo navipenda ambavyo vinahusiana sana na hichi kuhusu uhamasishaji na kusherehesha.
Okay, sawa. Na baada ya kuzindua leo kitabu kitakuwa kinapatikana kwa njia gani na kwa bei gani?
Okay, kitabu ni 20,000 hata baada ya uzinduzi. Kwa hiyo wale wote wa mikoani nitafanya utaratibu, watavipata. Wanaweza wakanitafuta kwa 0693 30 30 40. Narudia 06 93 30 30 40, au wanaweza wakaangalia kwenye social media zangu Selina_Conrad au MC Sekosh_events. Mtaweza kunipata pale na mtu anaweza kanitafuta. Hiyo ni kwenye Instagram na Facebook, ili waweze kunitafuta tuweze kuwasiliana watavipataje ambao ni wako nje ya mkoani lakini wa Dar es Salaam watapelekewa.
Asante.
Asante sana. Asante sana.